Nam, hujambo na karibu katika makala hii ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021, tukiwa kwenye dakika takriban 25 za habari mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Rubani wako kuanzia sasa mpaka tamati ni mimi Under 17 Hashim Ibwe, na moja kwa moja tuanze na Vodacom Premier League ambako baada ya kucheza mechi 10 mfululizo za VPL pasi na ushindi wowote, timu ya Mwadui Football Club hatimaye hii leo imeonja ladha ya alama tatu ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Mwadui Complex pale Kishapu mkoani Shinyanga kwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Dodoma Jiji Football Club. Bao pekee na la ushindi la wachimba almasi hao limewekwa kimiani na mshambuliaji wake Wallace Kiango dakika 23 ya mchezo huo akitumia udhaifu wa safu ya ulinzi ya Dodoma. Kwa ushindi huo Mwadui wanafikisha alama 15 wakisalia nafasi ya 16 ikiwa ni alama tatu nyuma ya Namungo walio juu yao kwa nafasi moja. Lakini pia ni mchezo ambao wameshuhudia Dodoma Jiji wakipoteza mchezo wa pili mfululizo baada ya ule waliopoteza mbele ya Mtibwa Sugar wa goli 1-0. Naam, JKT Tanzania chini ya kocha wao mkuu Abdallah Mohamed Baresi hii leo wamefanya lawama zianguke kwa upande wa kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime ambaye amekiri kitendo cha wachezaji wake kupoteza nafasi nyingi baada ya kutawala kipindi cha kwanza katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania ndio sababu ya wao kuendelea kuwa wateja kwa msimu wa tatu mfululizo na kukubali kichapo cha goli 1 kama ambavyo anatusimulia zaidi George Mbara.
Pole vijana wangu, niwapongeze JKT kwa kupata ushindi, kwa sababu hii mechi sisi wenyewe tumeipoteza, kwa sababu kipindi cha kwanza mechi tumepata nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia, unaona. Kwa hiyo kwa hilo naweza nikawalaumu wachezaji wangu kwa sababu wao ndio walikuwa waimalize mechi mapema, lakini tukazichezea nafasi ambazo tumezipata, basi tumekuja kuadhibiwa mwishoni.
Discipline ya mchezo imetusaidia kupata matokeo. Kwa hiyo niwapongeze vijana wangu kwa maelekezo ambayo tumewapa, wamefanya kazi vizuri, lakini hata hivyo niwapongeze Kagera, wamecheza vizuri pamoja na hali ya mchezo kwa wamepoteza, lakini niwapongeze wamecheza vizuri. Hii raundi ya kwanza imeisha, kwa hiyo raundi ya pili na maana tumeenda kufanya maandalizi mengine, ndio maana tunaona sasa tunakwenda mwendo ambao tunarizika nao kidogo.
Namna sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Rukwa kuungana na Sami Kisika kwenye ripoti ya klabu ya Yanga ambayo iko kwenye mikakati madhubuti ya kuongeza mapato na wanachama wapya watakaoleta tija kwenye klabu hiyo, huku ikiandaa mpango wa kwenda kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji tofauti na hali ilivyo hivi sasa.
Kabla ya kuondoka kurejea jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa wananchi hawa Dr. Mshindo Msolla amekutana na wanachama wake tawi la Sumbawanga, lakini hakusita kuelekeza kuwa soka la sasa halitaki porojo zaidi ya uwekezaji mkubwa ndani ya klabu ili iweze kuwa na uwezo wa kujiendesha, tofauti na sasa ambapo Yanga imekuwa ikitajwa kuwa na wanachama na wapenzi wengi nchini. Kumbe takwimu zenyewe zinasema hivi.
Kwa sababu Yanga na wapenzi wengi naamini kwa milioni 40 katika 60, lakini wanachama wa Yanga hawafikii 20,000 nchi nzima, na katika hao 20,000 wanaolipa shilingi 1,000 kwa mwezi hawafiki 5,000. Nafikiri tunaelewa. Sasa ni kwa nini timu ambayo ina wapenzi wengi nchi nzima iwe na wanachama wasiozidi 20,000? Kwa hiyo kikubwa ni utaratibu mbovu wa namna ya mtu kuwa nani, kuwa mwanachama.
Pamoja na hayo, Dr. Msolla amekubaliana na hoja za mashabiki wa timu hiyo ambao wanasema kuwa tatizo ni urasimu wa kuzipata kadi, hususan wale waishio mikoani. Wananchi watafanya nini katika hilo?
Kwenda kwenye usasa kwa kutumia simu, sio makaratasi tena. Kwa hiyo utatumia simu yako ya kawaida au simu janja, jaza taarifa zako, itakwambia kama kupata wanachama, itakwambia kwa hiyo ulipojaza hapo nenda tawi 290 ambayo ni tawi la Sumbawanga.
Je, fedha wataipataje kupitia mpango huo?
Sasa hivi mpango wetu ni kukamilisha ujenzi wa uwanja pale Kaunda, kwa sababu ni eneo la katikati, ni eneo ambalo timu zetu tatu, timu ya vijana ya 17, miaka 20 na Yanga Princess timu ya kina mama watapata sehemu ya kufanya mazoezi.
Ya kuwazima sisi wenyewe tumeshaona athari zake huku nyuma zilikuwa tano.
Soka la hivi sasa ni tofauti na miaka hiyo wakati vilabu vikongwe vya Yanga na Simba vilipoanzishwa. Hii ni 2021. Kila la heri wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Sami Kisika, Azam Sports.
Na wakati huo huo, kocha wa Young Africans Mrundi Cedric Kaze amesema watalazimika kuingia sokoni kwenye dirisha dogo kusajili wachezaji wawili ambao ni mshambuliaji na beki wa kati kulingana na mahitaji ya timu hiyo kwa sasa, huku kocha huyo akibainisha kwamba watalazimika kuvunja mkataba wa aina ya beki mzawa wanayemhitaji ambaye anacheza moja ya vilabu vya hapa nchini. Huyu hapa tena Sami Kisika kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa na ripoti juu ya hilo.
Ardhi ya Sumbawanga baada ya mchezo wao na maafande wa Tanzania Prison, kocha Kaze anakiri kuwa bado na nafasi mbili ambazo anahitaji kuziboresha, achilia mbali yule mshambuliaji hatari ambaye bado Engineer Hersi Said hataki msema aliko, lakini wanahitaji pia kupata beki wa kati mzawa ambaye atatoka kwenye moja ya vilabu vya hapa nchini, japokuwa wanafahamu kuwa kuna ugumu wa kumpata.
Juu leo ni mwaka mpya, acha niwapatie habari. Tunataka kuongezea striker na tuongezee na mchezaji mwenye anacheza kwenye central defense. Ni vigumu kupata mchezaji wa quality kwa hiyo wakati juu unakutana kila mtu yuko kwa mkataba kwenye timu iko. Sasa unakutana kuvunja mkataba inakuwa ni gharama kubwa, lakini tuko tunafanya jitihada zote ili tupate striker mwenye atakuja kuongeza nguvu na central back mwenyewe atakuja kutupatia options zingine.
Wakati kocha huyo akiyabainisha hayo, awali mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya mabingwa hao wa kihistoria Engineer Hersi Said, yeye anasema kuwa pamoja na kuwapo kwa mabeki wa kati wanne ambao wanatosha, wataangalia iwapo kuna ulazima wa kumpata beki huyo ambaye ni mzawa.
Lakini ikitokea pia usishangae. Lakini hatujasema kwamba tunamhitaji mchezaji huyo, ingawa hiyo nafasi ambayo kama nilivyoitaja kwenye nafasi za central defender wawili, tunao wachezaji wanne ambao wote viwango vyao ni vizuri na vya kuridhisha.
Yanga ambayo inaongoza ligi kuu ya Vodacom hadi sasa inaonekana imepania kufanya vyema katika msimu huu, huku matamanio yao ni kunyanyua ndoo ya ubingwa wakitaka kuufuta ubabe wa mtani wao mnyama Simba. Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Kushukuru Sami Kisika na ripoti yako hiyo. Lakini moja kwa moja hivi sasa tuelekee kunako mchezo wa kimataifa unakuja hivi karibuni wa Simba dhidi ya Platinum, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili klabu bingwa barani Afrika. Mdau wa soka mkoani Katavi ambaye pia ni mwamuzi mstaafu wa ligi kuu soka Tanzania bara Emmanuel Chaula ametoa hamasa kwa wapenzi wa soka wote nchini Tanzania kuungana na kuishangilia timu ya Simba wakati wa mechi ya marudiano kati ya Simba na Platinum Football Club ya Zimbabwe baada ya Simba kupoteza mchezo wa kwanza goli 1-0.
Ukirejea ule mchezo wa kwanza uliochezwa kule ugenini, Simba walicheza vizuri. Lazima kwanza nimpongeze coach, approach yake ilikuwa nzuri. Unajua makochi wetu wengi wanapocheza ugenini wanacheza defensive game, wanajilinda zaidi, lakini sisi tuliocheza mpira tunajua defensive is offensive, sio vizuri kujilinda. Sasa coach wetu alikuwa aware na hilo, alicheza mpira mzuri wa kushambulia, na Simba tu kwa ule mchezo wa kwanza hawakuwa na bahati, lakini walipaswa kupata goli moja au mawili. Kwa hiyo nikiangalia timu ya Platinum FC ni timu ya kawaida sana kwa Simba. Simba akicheza nyumbani, mimi kwangu Simba na nafasi kubwa ya kushinda na kumwondoa Platinum na akaingia hatua ya makundi.
Ambao hawatakwenda uwanjani, shughuli itakuwa live kupitia Azam Sports HD, lakini shime wa Tanzania wajitokeze kuiunga mkono Simba katika mchezo huo. Kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya timu ya Simba Sports Club na Platinum Football Club ya Zimbabwe, mashabiki wa Yanga wametakia heri Simba ili waweze kushinda katika mchezo huo, huku mashabiki wa Simba wakijinasibu kushinda bila shaka yoyote kutokana na historia ya Simba katika michezo iliyopita.
Hiyo mechi si hatuna shida nayo, mechi ishaisha, ila tunaenda kukamilisha tu ratiba. Uwezo tunao, uhakika tunao na nia tunayo. Kikubwa tu hao wenzetu wenye kawaida kuwapokea wenye wageni wao wawapokee, ila waangalie wasiwaibie simu kama mara ya kwanza walivyowaibia. Kwa hiyo kikubwa tunawaambia wanayanga wale ambao wanakuja kuwashabikia Platinum waje, tunawakaribisha, ila waje wapate burudani, maana ile Simba inatoa burudani kiasi kwamba hata Platinum anapofungwa mwenyewe analizika na matokeo atakayoyapata, kiasi kwamba hata shangaa kwa kafungwa na Simba.
Simba ni watani wa jadi, lakini wanapokutana na timu ambayo wao wanaiwakilisha nchi, sisi tunawaombea heri, kwa sababu mpira kwetu sio uadui, na wao wanacheza na timu ambayo inakuja hapa na wao wanaiwakilisha Tanzania. Tutakuwa pamoja na Simba kwa ajili ya kuwashangilia kwa sababu tunaibeba nchi yetu.
Kwanza tunaiwakilisha nchi kimataifa, tumejiandaa vizuri kuwakabili wale Platinum. Tunaamini sisi mtu yoyote akija uwanja wetu wa Dar huwa hatoki salama. Kwa hiyo sisi kama Simba tunawaambia mashabiki wa Simba kwamba wajiandae kufurahia ushindi mnono, kwa sababu tunaamini pale lazima tutoke na goli zetu 5 za ushindi.
Kimsingi nawatakia heri. Nawatakia heri waweze kushinda. Kwa kawaida sisi wanayanga tunasema Simba akishinda Tanzania imeshinda, ila Simba ikishindwa imefungwa Simba. Kwa tunawatakia heri ili Tanzania ishinde.
Chikwende chikwende baba chikwende wewe. Yaani.
Nashindwa hata kuongea, lakini Chikwende hebu aonyeshe mambo. Lakini tunasema kiuzalendo tunawatakia yaliyo mema, yaliyo mazuri, waendelee kuwakilisha taifa na sisi next time tutawakilisha pia.
Nam ni ripoti ya awali hiyo kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Nikusihi uendelee kusalia nasi, tutarejea hapa hivi punde. Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, moja kwa moja tukiwa bado kwenye makala mbalimbali za michezo. Mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wenye matukio mengi kwa upande wa soka, ikiwemo tukio kubwa la ugonjwa wa COVID-19 uliokuwa ukisababishwa na virusi vya corona ambao ulifanya ligi mbalimbali duniani kusimama ikiwamo VPL. Baadhi ya wadau wa michezo wanatoa tathmini yao na maoni yao ikiwa ndio kwanza tumeuanza mwaka 2021.
Ambacho kikubwa nakiona kama ambavyo tasnia nyingine zilikuwa zimeathiriwa na janga la corona, hata tasnia ya soka pia ni moja kati ya tasnia ambayo ilikuwa na madhara. Lakini kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakiona na kipindi kile hadi ligi inakwenda kusimamishwa, kwa mfano, mmoja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naviangalia, yani nilikuwa najivisha mimi viatu kama mimi ni mchezaji, kwamba tayari kuna wachezaji ambao walikuwa hapo kwenye peak, lakini wanaambiwa sasa mtapumzika, ligi itasimama, mtakwenda nyumbani, mtakaa majumbani kwenu, mtakuwa mnafanya mazoezi kwa sababu hakuna mikusanyiko. Sasa kweli hiyo ni moja kati ya kitu ambacho binafsi kipindi kile cha hili janga la corona wakati ilipokuwa kwenye peak, kwa kweli nilikuwa nafikiria sana, na kuna baadhi ya wachezaji binafsi ambao sina haja ya kuwataja, ambao mimi nilikuwa nafikiria kwamba by the time wanarejea hawawezi katika kiwango kutokana na vile ambavyo mimi nilikuwa nawafahamu, lakini walikuja kuni prove wrong kwa sababu ni wachezaji walionyesha kwamba kumbe weledi, yani ndio huyu professionalism. Walikuwa wachezaji kama wanne watano hivi ambao mimi nawajua uwezo wao, kwa kweli walithibitisha kwamba kumbe hata kipindi kile cha corona walikuwa wanafanya mazoezi, kwa sababu ile performance waliokuwa nayo kabla ya corona na baada ya janga la corona waliendelea kuwa nayo hiyo. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa mwaka 2020 siwezi kuvisahau.
Mpira mara nyingi tunaamini unaanzia kwenye grassroots. Kwa hiyo unapoona timu zinaweza kufanikiwa kwenda kwenye AFCON, vitu ambavyo mwanzoni kidogo kwa vinatutatiza na kutupa changamoto, ni mwanzo mzuri wa kuweza kuboresha mpira wetu, na nadhani hiyo ni chachu ambayo itasaidia baadaye kupata product nzuri kwa ajili ya national team. Kwa hiyo ni mwaka kidogo ambao umekuwa na mafanikio kwa namna moja au nyingine, na ni kuendeleza tu katika mwaka huu unaokuja, kuendeleza sehemu ambazo zilikuwa zina mapungufu, kuyaboresha ili tuweze kufanikiwa zaidi katika mpira wetu.
Tunapozungumzia mwaka 2020 kwa ajili ya mafanikio na changamoto ambazo zimekuwepo kwa waamuzi, kwa ujumla wake tunasema kwamba hali ilikuwa ya kuridhisha. Mimi sijapendezewa moja kwa moja kwa sababu hatujafikia katika kiwango kile ambacho sisi tunakitarajia, kwa sababu ili kufika katika kiwango kinachokitarajiwa ina maana kwamba hata waamuzi wetu waweze kupata nafasi mzuri zaidi huko nje, lakini bado hatujafikia hivyo, bado tunaendelea kupambana. Lakini labda niseme kwamba tunajitahidi na waamuzi bado wanajitahidi, kwa sababu uamuzi ulivyokuwa miaka 5, 6, 7 ya nyuma na leo mahitaji yake ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo bado waamuzi wetu wanaendelea kupambana ili kuendana sambamba na yale maelekezo yanayomhitaji mwamuzi kwa wakati tulionao.
Kimsingi 2020 mimi nasema ulikuwa mwaka mzuri sana kisoka, ukichukulia kiujumla wake. Nafikiri tunaweza tukawa wote mashuhuda ya hizi qualifications ambazo zimetokea, kwa maana timu zetu za taifa kategori mbalimbali, lakini hata ukiangalia kwa upande wa wanawake unaweza ukaona makombe ambayo wamechukua. Kimsingi tunarudi, yani ni mwaka kwangu mimi naona mafanikio sana.
Na mashabiki wa timu ya Young Africans mkoani Mtwara wametakiwa kujitambua katika kuendelea kuunga mkono juhudi za viongozi wao kitaifa ili mafanikio ya timu hiyo yanayojitokeza yaendelee kuimarisha timu yao. John Kasembe anatufafanulia zaidi kutoka wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara.
Hayo yamebainishwa katika kijiji cha Mkola wilayani Tandahimba mkoani Mtwara wakati wa uzinduzi wa tawi la Yanga lenye mashabiki 102. Mapema kabla ya uzinduzi huo, katibu wa mashabiki wa Yanga mkoa wa Mtwara akawaasa mashabiki hao.
Na leo kupitia GSM chini ya uongozi wetu makini wa Dr. Shindo Msolla, tuko hapa tunavimba, tunaongoza ligi tukiwa hatujapoteza mchezo hata mmoja.
Awali viongozi wa mashabiki wa wilaya ya Tandahimba nao wakaeleza changamoto za kusuasua kwa ufunguzi wa baadhi ya matawi na wanachama nao wakajitokeza kumwaga furaha zao kwa timu yao.
Sasa hivi hamasa ni kubwa, Wananchi wanafurahi kwa maana timu yetu sasa hivi inafanya vizuri.
Yanga tumejipanga, turudi nyuma kamwe. Simba wataisoma safari hii.
Sampong, sawa, Yakuba Twisi la Kisi ndafundi. Na hicho kikosi nimekitaja, kuna mtu nje pale nimemwacha. Anaitwa Saido Ntibazonkiza.
Tayari matawi 15 ya mashabiki wa Yanga mkoani Mtwara yamefunguliwa, huku matarajio ni kufungua zaidi ya matawi 30 kwa mwaka huu 2020-21. Kutoka Mtwara anaitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Na sasa tunaelekea mkoa wa Manyara ambako mashabiki na wanachama wa timu ya Simba mkoani humo maarufu Wekundu wa Manyara wanaipa nafasi timu yao ya Simba kuingia hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo utakaowakutanisha Simba na Platinum ya Zimbabwe ukipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Januari 6.
Na imani kubwa, ile mechi tulipoteza Zimbabwe ilikuwa ni ugenini. Mechi ijayo ni nyumbani na sisi tutashinda. Tutashinda zaidi ya bao 3. Mungu yuko pamoja nasi na naamini tutashinda, tutawakilisha vizuri taifa, tutasonga mbele kwenda robo finali. Anatoa jeuri kwa sababu Simba ni taasisi nzuri na uongozi mzuri, wachezaji wazuri na wenye uzoefu. Na sisi Simba tujai kuangusha taifa letu kwenye uwanja wa nyumbani wa Mkapa. Hiyo ndio jeuri yangu na naamini tutashinda.
Tunasubiri nyumbani. Nyumbani tuna uhakika kupiga goli 4-3. Yaani hiyo isiwe goli 3 nyumbani lazima. Sisi ni kimataifa, Simba ni timu kubwa, sio timu ndogo. Hiyo ni lazima tuwakilishe kimataifa vizuri iwezekanavyo, lazima tupige goli 3-4.
Simba Sports Club na Platinum, mchezo utakuwa ni mchezo mzuri kama ulivyoona. Mchezo wa kwanza tulipoteza, lakini tulienda kule kwa ajili ya kujihami zaidi, bahati mbaya wakapata limoja, lakini wanakuja huku sisi tunajiachia. Kwa hiyo mpira utakaocheza utakuwa ni mpira wa kasi sana, na tuna uhakika Platinum lazima ale hizo, lazima tatu azinani, lazima ale hizo tatu.
Mchezo uliopita tulicheza away kule na Platinum, lengo kubwa lilikuwa ni kuondoa clean sheet, yani tusifungwe.
Na tukiwa bado katika mchezo huo wa Simba, mkuu wa wilaya ya Mwanga Mheshimiwa Thomas Apson ambaye ni shabiki wa mnyama Simba ameonyesha kutokuwa na wasiwasi na uwezo wa timu hiyo, huku akiamini Simba wanatinga hatua ya makundi kama ilivyokuwa misimu miwili iliyopita.
Mtani tuna mechi kali sana ya marudiano dhidi ya hawa Zimbabwe FC Platinum. Leba moja tufunga iliuma sana. Unajua goli moja linauma sana. Lakini Simba bado ni timu nzuri, lakini nadhani ambacho tunakikosa pale ni mabadiliko ya mbinu kwa maana ya tactics zile za kimpira. Tuna mastriker wa kutosha. Mugalu unajua alikuwa anaumwa muda mrefu, lakini na watu nilikuwa naambia huyu ndio striker moja hapo mzuri sana, wakawa wanielewi. Sasa hivi naona wanaanza kunielewa. Nilikuwa nadhani ile wazo la kuwa kujilinda linda kama tulivyofanya kwa Nigeria nyumbani, tungepigwa ile, kuna goli moja, kuna mpira mmoja ulipigwa dakika ya mwisho ungejaa wavuni ile tayari, hatujui kama tungebidi tulikuwa na mpira tungeweza kuwa tumetoka. Sasa unapokuja kucheza mechi ya marudiano ukiwa umeshafungwa bao moja, ina maana wewe lazima utafute zaidi ya bao mbili kwa uhakika au upige bao mbili lakini ukisha ufungwe. Kwa hiyo lazima Simba icheze mpira wa kushambulia, lakini kushambulia kwa akili zaidi.
Na kwenye ligi daraja la kwanza timu za Rhino Rangers na Kitayosce zimeshindwa kutambiana katika mchezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara uliopigwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, wakitoka suluhu bila kufungana.
Katika mchezo huo uliokuwa na mashabiki rukuki kwa pande zote mbili wakiwa na shauku kubwa ya kushuhudia mabao, jambo ambalo halikuwa rahisi sana. Timu zilirejea uwanjani kipindi cha pili huku zote zikionyesha kuwa na kasi ya mashambulizi, ingawa katika dakika ya 15 za mwisho wa mchezo huo Rhino Rangers ilionyesha kufanya mashambulizi ya hapa na pale ya kushtukiza, hata hivyo hakuzaa matunda. Tamati ya mchezo huo nimezungumza na makocha wa timu zote mbili, kila mmoja akieleza kile alichokishuhudia uwanjani.
Hii sare mimi kwangu haina faida. Haina faida kwa sababu kikubwa sisi tunacholalamikia zaidi na zaidi, bado tuna shida kwenye maamuzi. Nyinyi mlikuwepo na mmeona.
Lakini sasa hizi tunazungumzia lugha moja kati ya Kitayosce na Rhino, hatuzungumzii utofauti, tunazungumzia watoto wa baba mmoja kwa kitu kimoja katika kupambania hizi timu, kwamba Kitayosce apande au Rhino apande, mmoja acheze playoff hapa chini.
Rhino Rangers na Kitayosce FC zimeondoka katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi zikiwa zimegawana pointi 1-1. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Kawaida Januari na miezi mitatu ndani yake, huu umeongezeka mwezi mwingine mmoja, maana yake itakuwa ni January January Pro, January Pro Max na January Pro Extra Large. Mimi ni Hashim Ibu, asante sana kwa kuwa nasi kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Nikutakie kujipanga kwema na Januari hii, lakini pia nikutakie heri ya mwaka mpya na usiku mwema. Kwa heri.